I still remember the day ambayo nilifahamu fika I'll not be going to the university. Nilikaa mahali, nakumbuka ilikuwa ni chini ya mti, nilitokwa tu na machozi bila kujua why. Unaona huyu maybe ana mahusiano ambayo amenyoka, unaona huyu ana kazi imenyoka, unaona huyu ana biashara. Nilikuwa nakaa na feel kwamba niko nyuma, nimeachwa, kuna vitu bado sijafanya, sina gari, wenzangu wana gari, au sina kazi fulani ambayo nilikuwa naitamani. You are not late, you are not late at all. I still remember the day ambayo nilifahamu fika I'll not be going to the university. Na ile siku iliniumiza sana. Ile siku nilikaa mahali, nakumbuka ilikuwa ni chini ya mti, nilikuwa naongea na mzazi wangu and then nilipokata ile simu nilitokwa tu na machozi bila kujua why. Na nakumbuka kilichokuwa kinazunguka kichwani kwangu ni ile hali ya kwamba nilishaongea na marafiki zangu, nilishakuwa nawaambia kwamba na ndoto hizi, I'll go through this path, nitasoma hichi, nitafanya hichi. Na sasa hivi naingia kwenye njia ambayo sijui naelekea wapi. Kikweli iliniuma. I felt behind. I felt like wenzangu watatangulia, na most of time ilikuwa hivyo kwamba nilikuwa kila wakati nikikaa, wakati nafanya mishe zangu, sio tu shule na hata baada ya masuala ya shule, nilikuwa nakaa na feel kwamba niko nyuma, nimeachwa. Kuna watu tayari sasa hivi wameshaanza wana biashara, wengine wanasoma career fulani tayari, wengine wana njia fulani ambayo tayari inaeleweka fika kwamba wanaenda wapi, wengine tayari wameshafanikiwa. Unakutana mwenzako tayari ana gari, ana nini, inaumiza and you kind of feel like mbona kama mimi ninachelewa, mbona kama mimi kuna kitu sifanyi sahihi, mbona kama mimi niko nyuma. Mimi mtu ambaye kwa kipindi cha nyuma kidogo nilikuwa nateseka sana na hiyo hali. I was like this is not right, mimi niko nyuma sana. Unaona huyu maybe ana mahusiano ambayo amenyoka, unaona huyu ana kazi imenyoka, unaona huyu ana biashara, huyu ana hichi, and you see like there's nothing going on in your life. Most of us feel that way. Actually, 7 people out of 10 feel left behind. Kila mmoja anahisi kwamba nimeachwa, kuna kitu hakipo sawa. But let me tell you one thing, you're not behind. It looks like everyone is ahead of you. It looks like kila mmoja anafanya zaidi yako. But it's not true. It's just looking that way because you are viewing from the point of highlights of others people's life. Leo niko hapa kueleza why do you feel that way? What should you do? Na kama watu 7 kati ya 10 wana feel behind, hawa watatu walioko mbele ni kina nani? Jina langu ni Michael Dastan, mentor at IntelligenceFx. We are a leading financial firm located in Dar es Salaam, Tanzania, Masaki. Welcome. Kitu ambacho asilimia kubwa ya watu hatuja notice ni kwamba we are feeded this timeline of a certain lifestyle. Yaani akilini mwetu tayari tumeshajiwekea kwamba basically mtu anatakiwa a graduate at 22, mtu anatakiwa maybe oe at 28 or 30, mtu anatakiwa fanikiwe maybe kicareer au kwenye kazi, whatever the case, at 35, mtu anatakiwa by 45 awe filth rich, awe tu na maisha yake. Kuna this certain timeline ambayo tunayo kichwani, of which ukiangalia ni timeline ambayo since 1950s huko watu wamekuwa wakiishi and it has never changed, but vitu vingi vimebadilika. Maisha yamekuwa ya tofauti sana toka kipindi cha nyuma, utandawazi umeingia na vitu vingi vimebadilika. Leo hii unaweza ukakaa ndani ukamwona kijana wa miaka 20 anamiliki mali ambazo hata hujawahi kuzifikiria kuzimiliki. Umekaa tu ndani kwako na kuna smartphone, but back then in 1980s ulikuwa hujui mtu wa mkoa wa pembeni yako anafanya nini, ulikuwa hujui anakula nini, lakini leo hii mtu akila lunch tu tunafahamu like millions of people kwamba fulani amekula kitu fulani na amekila sehemu fulani. So the life has changed but the timeline has not changed. You still have the same timeline ambayo wamekuwa nayo watu wazima wenye miaka zaidi ya 80, 90. Things have to change. That's why you are feeling behind, you are feeling stuck. Una feel kwamba mimi niko 25, sija graduate au nimestop chuo au nimeacha kazi, sielewi nianzie wapi, au mimi niko 28, kuna vitu bado sijafanya, sina gari, wenzangu wana gari, au sina kazi fulani ambayo nilikuwa naitamani. You are not late, you are not late at all. The thing with this time frame ambayo tumejiwekea inafanya kuna uone kuna vitu haviwezekani. Japo tunapenda kutumia mifano ya watu wakubwa sana, but that's a reality hata kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo tunavifikiria. Ukifikiria mtu kama Jeff Bezos ambaye ameanzisha Amazon akiwa 30s, imagine wewe 25 sasa hivi huna biashara yoyote, you are just stressed a lot kwamba I'm behind, kuna watu wanafanya vitu vikubwa sana, na huwezi kupicture kwamba miaka 5 mbele naweza nikaanzisha kitu kikubwa, kwa sababu tu you have this time frame kwamba kama hujakianzisha sasa hivi basi hakiwezekani. Vuta picha mtu kama Ray Kroc ambaye ni CEO wa McDonald's.
Tunafahamu all of us McDonald's. Akiwa 42 years old ndo amequit kazi yake, and 10 years later ndo amefanya McDonald's imekuwa kubwa akiwa 52. Can you imagine that? Wewe uko 22, 25, 28, you're still stuck like niko nyuma sana, kuna vitu sijafanya, vitu vikubwa. You're still stressed because of this timeline ambayo umerithi kutoka kwa watu ambao waliishi miaka 50, 40 nyuma. You can still do things at 30. You can still get married at 40 and with no problem. You can still be rich at 60s. You don't have to put this timeline. Na hii inakufanya usifurahie maisha kabisa, usienjoy what's going on in the world, kwa sababu you still have this magical timeline in your head kwamba bwana, mimi 25 kama sija graduate, mimi basi hakuna kitu kinachoendelea kwenye maisha yangu. Mi 30 kama sijapata kazi, basi mi niko nyuma kabisa. Mi 35 kama similiki gari na nyumba yangu, basi hakuna kitu kinachowezekana, which is not true. It's not true at all. You can still be 40s na bado ukawa unajitafuta by 45 ukajipata. So stop feeling behind. Stop feeling like you are not doing anything. Cha msingi, you're in the right process of doing things. It's way much important just than just feeling behind. Another worst behavior as human being tunayo ni kwamba we compare ourselves to others. Now this is a very very bad thing. Yaani kuna namna ambavyo wewe unajaribu kuangalia maisha ya watu wengine yanakuwaje, na on the just simple parts ambazo unaziona, because we don't know other people's lives and we just comparing our lives to their highlight. Yaani ni kidogo sana tunaona maisha yao alafu tunajicompare. Kwa mfano, unaingia Instagram unamkuta mtu ameposti, "Namshukuru Mungu nimenunua nyumba yangu ya kwanza nikiwa 23," au "Nimejenga nyumba yangu ya kwanza nikiwa 25." Ukijiangalia wewe ni 30s, hauna biashara, hauna kazi inayoeleweka, and then you start stressing yourself like, yani kijana mdogo amemiliki nyumba, mimi hata sielewi naanzia wapi. And you forget that's just a highlight of their life, ni kipati kidogo sana cha maisha yao. And most of these people, au kama binadamu, asilimia kubwa of the struggles we don't share. We don't show like we're struggling. We don't show the times that we cry a lot tukiwa tumejifungia ndani. We don't show the times that we feel like everything is not working. We show just the good times. Tunaonyesha zile nyakati ambazo tuna furaha, zile nyakati ambazo tumetoka na marafiki, zile nyakati ambazo tunajisikia kama things are going fine. And other people out there are comparing themselves to us kwamba nachokifanya, maisha yangu yanavyoenda, mbona kama huyu ana maisha mazuri zaidi? And that's wrong. Mi nakumbuka kipindi fulani wakati nilikuwa nafanya kazi ya kuuza nguo, yule alikuwa anamiliki duka, mmiliki halisi wa duka alikuwa ni, nakumbuka kuna siku alikuja dukani akajifungia akawa analia dukani. Mimi kama mfanyakazi tayari nilikuwa na feel left behind kwamba mbona kama huyu mtu ana biashara inaenda, mimi kwani nashindwa nini? Mimi mbona ninafanya kazi kwa bidii, kwani nakosa nini na mimi kuwa na biashara yangu kama hii? Then one day nikamkuta amejifungia ndani dukani, kwenye kona analia. Not just because alikuwa na matatizo mengine ya maisha, hapana, ni ile ile biashara ilikuwa inamchanganya kwamba vitu haviendi, mambo things doesn't work out the way anawaza na vitu kama hivyo, of which that's the part we don't see. Tunaona vitu vingine ambavyo ni a glimpse, vitu vidogo sana, yeah, what's going on their life. This is bad because asilimia kubwa ya watu ambao tunajicompare nao, we don't know their lives. Ukijikuta kwenye situation ambayo hufahamu maisha ya mtu alafu unajaribu kujiweka kwenye mzani wake, unajaribu kujiweka kwamba mbona huyu amefanya hichi hapa hivi, mbona huyu imekuwa hivi, you just compare to the area that he just wanted you to see. Na hakuna mtu anataka kuonekana anateseka. Hakuna mtu anataka kufeel dunia ione kwamba anapitia wakati mgumu. Kila mmoja yuko hapa, hata wewe uko hapa unaonyesha watu fulani, au sio kwa makusudi, ila tu you hide the parts that you struggle and you just show the parts that you're happy, you just show the smiles and everything. So when you compare yourself to a person, when you compare yourself to others, you're just killing yourself. You're just killing your dreams, you're just killing your path that you're supposed to be taking. You're just stopping yourself from being happy, kwa sababu hakuna namna utajicompare na mtu mwingine na utakuwa na furaha hata siku moja. Hakuna namna utaona mtu fulani anafanya kitu kizuri au anafanya kitu kikubwa kuliko wewe and you see that person is supposed to be you and you just be happy like without any doubts kwamba huyu mtu pia kuna wakati anapitia situation kama za kwangu, and pengine asilimia kubwa you're doing way much better than that person, ila kwa sababu yeye ameonyesha highlight ambayo wewe unaitamani, you feel like he is doing or she is doing way much better than you, of which is not true.
So ili usijisikie you're left behind, stop comparing yourself. Acha, kwa sababu unaona vitu vichache sana vya vinavyoendelea kwenye maisha ya watu. The worst thing you can do to yourself is still looking to others people's life. Mimi ilifika kipindi nili unfollow watu wengi sana kwenye maisha yangu, kwa sababu wakati mimi nimeacha stori za chuo, niko mtaani na struggle, 2,000 ya kula ni kazi yani ilikuwa ni kipindi fulani hivi kigumu sana. You see your friends going to university, wanapost tena uzuri chuo, watu wanapata boom, wanakula bata and they do stuffs, wanatoka and everything, like everything was going good for them. Wakati mimi niko mtaani natengeneza connections na watu, wakati mimi niko mtaani najaribu biashara tofauti tofauti, wakati mimi niko mtaani najifunza masuala ya forex, they are doing their path. And I'm not saying that I've done better than them, lakini kama ningeishi kwenye hiyo cycle ya just comparing to those people, pengine ningekata tamaa na mimi nisifike hapa nilipo. Pengine I could not be right here talking to you, kwa sababu ningekuwa bado na wasiwasi kwamba hichi nachokifanya maybe it's not the right, labda nitafute namna nyingine. But I stuck to what I did and look at us now. You're looking at me kwamba okay, huyu mtu anaweza akanielewesha kitu fulani, kwa sababu at some point I stopped comparing myself to some people, because ni kipindi ambacho mimi nilikuwa naona kabisa nikiendelea kuwafuatilia hawa watu, nikiendelea kuwa kwenye magrupu ya marafiki zangu wa shule, nikiendelea kujua wanafanya nini, at some point I'll just be giving up every day. Sitafikiria kufanya kitu chochote. Yes, vuta picha, vuta picha namna hii kwamba wewe uko sokoni, una matope miguuni and you don't know, dalali amekuzingua, unauza ndizi, dalali amekwambia ndizi zinabidi zilale, you don't understand hata unarudije nyumbani, yani haujashika hata ile hela ambayo umeiweka kwenye kuuza ndizi siku hiyo, and unaingia Instagram unakutana na marafiki zako wametoka wameenda swimming pool just because it's Saturday and they don't have vipindi, and you feel like mbona kama hawa ndo wanafanya njia sahihi. And I'm pretty sure kwamba wa kwangu huu ni mfano, kuna watu wengi sana, pengine wewe ndo unanisikiliza hapa, unapitia the same same situation. Una compare yourself with some people out there ambao maybe it's your age mate, maybe ni ndugu zako, maybe ni watu fulani ambao mnafahamiana, maybe hata hao watu hufahamiani nao, lakini you feel like you're supposed to be in their position, of which you're not supposed. You're supposed to go through your path. Kitu kingine ambacho mimi nilijifunza kwa hali ngumu sana ni kwamba I was comparing myself to the person I wished I be at a certain point. Yaani kuna nyakati zinafika ambazo unafikiria kwamba mimi by now I was supposed to have a car. By now I was not supposed to live in the same house that I'm living. By now I was not supposed to be in the same situation that I am in. So ukijicompare unaona kama I'm still behind, sijafika sehemu yoyote, sijapiga hatua yoyote ambayo natakiwa kupiga, of which is not true. You are very far away from where you're supposed to be. Mimi nikupe mfano mdogo. Wakati 2020, 2023, wakati tunaamua kama IntelligenceFx kufunga ofisi ambayo ilikuwa Sky City, we were in a situation that okay, ofisi tumeshairun zaidi ya mwaka. Tulichokuwa tunataka kukifanya maybe hatukukifikiria kwenye ukubwa ambao tunatakiwa kukifanya. Let's close this one na tukafungue ofisi nyingine. And then a year later tulikuwa hatujafungua bado ofisi nyingine. Another year passed, tulikuwa hatujafungua ofisi nyingine. Do you think tulivyokuwa tukikaa wenyewe tukidiscuss mimi na brother Ambisal tulikuwa tunaongea nini? Like yo, mbona kama sisi ndo tulitakiwa hapa tuwe tuna hata matawi matatu ya ofisi, kwa sababu we already had an office ambayo ilikuwa ni very good, and then we closed, we went home, vitu ambavyo tulikuwa tumevichukua ofisini tukapeleka nyumbani vikaibiwa. We started from scratch, like vitu tukaja tukaagiza China, vitu vingine vikapotea. Do you get the feeling that we were feeling? Kuna hali tulikuwa tunajisikia kwamba hatukupaswa kuwa hapa, but we did not choose the path of just keeping comparing ourselves to the position that maybe we are supposed to be, au tunafikiria sisi kwenye akili zetu kwamba tulitakiwa tuwe kwenye hii hatua. We chose the decision of we are going to work on this one, whether it will take us 5 years, whether it will take us 10 years, we're still going to work on this one. At some point we did it. Tuko hapa. And people think hakuna hatari ya namna yoyote ile ambayo unaipata ukifeel behind. Hapana. Feeling behind is very bad because at some point it will make you do the wrong things. Nikirudia kwenye huu mfano huu ambao tulikuwa tunauongea, wa kufunga ofisi, kurudi nyumbani, vitu kuibiwa, kutapeliwa vitu sijui China and all those stuffs. Kama tungefeel kwamba we need to make into rush ili tuwe kwenye position ambayo tunafikiria sisi we were supposed to be, maybe tungesha partner na a certain broker, because it could be easier. Tungepewa hela ya kufungua ofisi na maisha yangekuwa ni marahisi zaidi. Tungeuza tu Watu huko kwa broker, and maybe that could be the wrongest decision that we have ever done, kwa sababu hakuna broker ambaye anaweza akakupa dola 100,000 kufungua ofisi. Brokers wanatoa pesa ambazo tunazifahamu, we have seen those deals, wanatoa dola 40,000, 30,000, 20, tena hizo the maximum they can give you. But look at what we did, we stick to the plan. Tumefanya kitu, tumekuja kufungua ofisi ya zaidi ya dola 300,000. That shows kwamba uki feel behind a lot, you are going to rush and make the decision that you are not supposed to make. A lot of people enter into things, wanaingia kwenye biashara ambazo they think that they are just exploring other business, lakini in real sense ni kwa sababu at some point tu wanatamani ile hela ya haraka, wanatamani kufanya ile maamuzi ambayo yatawapeleka certain position because they have always felt left behind. Pengine wewe ni mmoja wa watu ambao umekaa ukifeel behind at some point mpaka umeamua maamuzi ambayo sio sahihi. Umeshawahi kuingia kwenye mahusiano ambayo ukafeel kwamba marafiki zangu wote wana mahusiano, I'm supposed to be in a certain relationship, so I just need to meet you someone, I just need to tell someone I love you, I just need, and you make the wrong decision. Unakuta umeingia kwenye mahusiano, you end up crying every day, kila siku unaanza kutupostia motivation quotes kwamba oh, love is not for the weak, si ni nini nini. Hapana, you're just feeling like you're left behind, of which is not. You're just in a different path. Wewe njia yako ni ya tofauti, sio lazima mfanane wote mnaofanya vitu kwamba mfanye vitu the same. Hapana, just do the right thing at the right time. And one thing you have to understand, no one is ahead. Some people are just better at hiding it, kwamba napitia nyakati fulani ngumu, lakini you won't understand kwamba napitia nyakati fulani ngumu. Some people just does it better and they just show you the highlights of how the good part of their life is going on, and you think like hawapitii changamoto, you think like they're just fine. No, it's not that way. Jana nilikuwa naangalia YouTube video fulani, there's a certain guy was explaining kwamba there's getting rich and getting wealthy, those are two different stuff. Akatoa mfano mmoja wa real estate business kwamba kuna mtu ambaye ataamua kuchagua njia ya kununua viwanja au kununua nyumba na kuziuza, lakini kuna mtu ambaye ataamua kuchagua njia kwamba atanunua viwanja au nyumba, ataziweka kwenye good condition, ataweka wateja, I mean wapangaji, then baada ya muda atanunua zingine, atanunua zingine, atanunua zingine. Huyu ambaye ananunua na kuuza, ananunua na kuuza, atakuwa na chase the speed kwamba okay, nifanye hivi vitu haraka haraka, pesa zije haraka haraka. But this person who is compounding na kununua na kuweka na kununua na kuweka, atakuwa na chase the wealth. It's the same thing that right here you're supposed to do. You're not supposed to do things kwa sababu tu ili ufanye hapa nipate hapa, nifanye hapa nipate hapa, nifanye hapa nipate hapa. Nimetoa mfano wa broker hapa, wote tunafahamu kuna mentors wengi ambao tunawajua kwenye masuala ya forex business, wameshakuwa na broker then wakaachana, wakawa na broker mwingine wakaachana, and you just end up ruining your reputation kwa sababu unahama from broker 1 to broker 2 to broker 3, lakini they could choose a different path ambayo naweza nikasema IntelligenceFx tumeichagua ya kwamba we are doing this slowly by ourselves, slowly, whether it will take us 10 years, but we'll build something very bigger within those 10 years. So stop feeling like you're left behind. That's the first thing. Lakini hii hata imefika kwenye position umefeel kwamba you're left behind, don't make weird decision kwa sababu tu you're just trying to rush the process. You're just trying to reach those people that you're seeing kwamba wamekutangulia. Don't make those rush decision. Wakati namalizia hii video, natamani nikwambie kitu kimoja ambacho mimi nimejifunza kwa situation hizi za maisha. If I look back 5 years where I was na vitu ambavyo nilikuwa navifanya na jinsi ambavyo nilikuwa najisikia, and if I get a chance to go back to those 5 years, I won't feel the same. Sitaruhusu nijisikie vibaya kwa sababu watu fulani wanafanya vitu fulani. So stop feeling behind. Just think kwamba miezi mitatu, mwaka, miaka miwili kutoka sasa hivi, you won't feel the same. Kuna namna umekaa kwenye chumba chako kimoja, umejifungia, unafanya mishe zako, maybe ni winga, maybe ndo umeanza kazi, ndo umeajiriwa, huna miezi mitatu, huna miezi sita. Kuna namna it feels kwamba it will always be this way. It won't. Things will change. Pesa zitakuja, kazi nzuri itakuja, nyumba nzuri itakuja, maisha mazuri yatakuja. You just have to have faith that those things will happen. Stop pushing yourself, stop giving yourself so much pressure to the point that it will lead you to make wrong decisions.
Kama mimi miaka 5 nyuma nikikaa nikifikiria ni njia ambayo nilikuwa nimechagua ilikuwa hata haina mwanga, nilikuwa hata siwezi kuona kwamba okay, 5 years from now who will I be? I remember I was living in a pink room, nimeshaipost mara nyingi kwenye social media, which was just my bed and the weird setup that I settled na vitu vya jikoni. Kama ningekuwa na pressure ambayo most of us were giving ourselves right now, maybe I could not be right here. So stop feeling behind. Stop feeling like the whole world is moving na wewe umekaa nyuma. Hapana, it's not that way. You're not failing, you are learning. You're not behind, you're just in the process. So stop feeling like there's something else way much better you could be doing right now and just stick to the plan. Stick to the process. Have an outline. Sisemi mtu usipange, sisemi mtu usiwe pressurized. Hapana, hata mimi nimeshashare mara nyingi sana. I'm a very good at planning, writing down what I want to do, what I will do. Hata nikifeli mara tatu mara nne, I'll still come back to the notebook and write down nataka kufanya nini, nataka kuanzia wapi tena, nifanye nini, hichi nifanyeje, and I just stick to the plan. That's what you're supposed to do. Stop giving yourself so much unnecessary pressure. Thank you and see you on the next one.